Bado kitambo kidogo sana. Kwa hiyo ni heri wale wanaozifua nguo zao, heri wale wanaoishi maisha matakatifu, heri wale wanaoishi maisha ya haki, maana bado kitambo kidogo sana. Bado kitambo vita itakwisha, kitambo na dhoruba za poa, na tena nitalaza kichwa changu mbavuni mwake anipendaye. Bado kitambo vita itakwisha, kitambo na dhoruba za poa, na tena nitalaza kichwa changu mbavuni mwake anipendaye. Mbinguni hazitakuwamo dhambi, nitaziona raha na amani. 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 Bado kitambo roho yaumizwa, kitambo kati usiku huku, machozi ninatoa mara nyingi, maana bado sijamwona Yesu. Bado kitambo roho yaumizwa, kitambo kati usiku huku, machozi ninatoa mara nyingi, maana bado sijamwona Yesu. Lakini asubuhi ya milele huko mbinguni sitalia tena. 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 Bado kitambo cha uchovu huku, kitambo nani tamwona Yesu, na huru mbali na hatari zote, na sitarehe mkononi mwake. Bado kitambo cha uchovu huku, kitambo nani tamwona Yesu, na huru mbali na hatari zote, na sitarehe mkononi mwake. Uvuli wote utaondolewa kwa nuru huko kamilifu kweli. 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 Mateso yangu hayadhuru tena, nitayasahau kwake Yesu. Nikisumbuka hapa duniani, mbinguni nina starehe kweli. Mateso yangu hayadhuru tena, nitayasahau kwake Yesu. Nikisumbuka hapa duniani, mbinguni na starehe kweli. Na Mungu atafuta kila chozi, nitasahau. Na Mungu atafuta kila chozi, ataondoa maumivu yote. Na Mungu atafuta kila chozi, nitasahau maumivu yote. Na Mungu atafuta kila chozi, nitasahau maumivu yote. Na Mungu atafuta kila chozi, nitasahau maumivu yote, na Mungu atafuta kila chozi. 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 Nitasahau maumivu yote. Ramanda kapozata. Asante Mungu wangu na Bwana wangu. Riko roko pozaya koramando zata. Rafiki yangu, mwambie Bwana siku hiyo usiache, siku hiyo usiache, usiache, usiache. Bado kitambo kidogo sana, mateso haya yatakoma, shida hizi zitakoma, taabu hizi zitakoma, masumbufu haya yatakoma, bado kitambo kidogo sana. Rafiki yangu, msii Bwana, msii Bwana, msii Bwana, usije ukabaki kwenye hii dunia, usije ukabaki kwenye uharibifu, usije ukabaki mahali hapa duniani. Tunapita tu, tunapita, bado kitambo kidogo sana. Oh, Biblia inasema bado kitambo kidogo sana. Wimbo huu mzuri sana umenibariki. Huu wimbo unatoka katika nyimbo za wokovu namba 262, nyimbo za wokovu namba 262, unaitwa Bado Kitambo. Kwa kweli bado kitambo kidogo sana, vita itakoma, vita itakoma, hatutapambana tena na adui shetani. Bado kitambo kidogo tu rafiki yangu, tunakwenda kustarehe pamoja na Mungu wetu, tunakwenda kustarehe pamoja na Yesu. Bado kitambo kidogo sana, bado kitambo kidogo sana rafiki yangu. Sikubali kuendelea kuishi maisha ya giza, sikubali kuendelea kuishi maisha ya dhambi. Usikubali rafiki yangu, usikubali. Bado kitambo kidogo sana, bado kitambo kidogo sana. Yesu orikapozata karamando koropozata. Maneno ya Mungu yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 22 kuanzia mstari ule wa 10, inasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Kwa maana wakati huo umekaribia. Mstari wa 11, mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Mstari wa 12 anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mstari wa 13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mstari wa 14, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima, na kuingia mjini kwa milango yake, na kuingia mjini kwa milango yake. Mstari wa 15, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Ramando koropo zata. Rafiki yangu, hapa tunakumbushwa, tunaelezwa bado kitambo kidogo sana, bado kitambo kidogo sana. Biblia inasema bado kitambo kidogo sana. Rafiki yangu anasema kwa maana wakati huo umekaribia, umekaribia rafiki yangu, wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo umekaribia. Acha kuendelea kuishi katika dhambi, acha kuendelea kuishi katika maovu, acha kuendelea kutenda hizo dhambi, acha, acha. Wakati umekaribia sana, bado kitambo kidogo sana, Yesu Kristo anarudi. Neno la Mungu anasema Mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu. Yaani we kama unadhulumu, endelea tu kudhurumu, lakini muda bado kitambo kidogo sana, utalia sana, utajuta, utasema kwa nini, kwa nini? Rafiki yangu, bado kitambo kidogo sana, bado kitambo kidogo sana. Mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu. Biblia inaendelea inasema, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye mchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye mchafu azidi kuwa mchafu. Maana yake kama hutaki kusikia, kujirekebisha, kujitengeneza, sio kwamba Biblia, sio kwamba hapa alimaanisha kwamba tuendelee kuwa hivyo. Maana yake anasema ambaye anaelezwa hasikii, hataki kuelewa, hataki kusikia, anaambiwa aache dhuluma, lakini anaendelea kufanya dhuluma. Anaambiwa aache uchafu alionao ajitakase, anaendelea, anakataa, anakaza kichwa, anasema na aendelee tu kuwa mchafu, aendelee. Ni kama vile ambavyo mtu akionywa, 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 watu wamemuonya sana, wamemuonya sana, hasikii, haelewi, mwisho wa siku wanamwacha tu. Sio kwamba wamemruhusu aendelee kufanya anachofanya, wanamwacha kwa sababu wanajua huyu amekuwa shindikana, ameshashindikana, wanamwacha tu. Mwisho wa siku ataona matokeo ya hicho anachokifanya. Wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wanamwacha, wanamwacha. Hata na ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Amekuonya, amekueleza, amekusihi, lakini hutaki. Umekaza kichwa, umekaza shingo, umekaza kichwa, umekaza, hutaki kuelewa, hutaki kusikia, hauambiliki. Haya, naamua kukuacha. Ndio maana hapa anasema mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu. Sio kwamba anataka uendelee kudhurumu, anasema mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Sio kwamba anataka uendelee kuwa mchafu, hapana, ila kwa kuwa ameshakuonya, ameshakueleza, ameshakuambia, lakini hutaki kusikia, anasema endelea tu, wewe endelea tu, tutakutana mbele ya safari, tutakutana mwisho wa safari. Wewe endelea tu kufanya ujinga wako, endelea tu kufanya uovu wako, tutakutana mbele ya safari. Sasa hivi hakugusi, hafanyi chochote. Na ndio maana unaweza ukaona mbona maisha freshi tu, maisha safi tu. Kama Mungu angekuwa anaona hili ni baya, si angeniadhibu, angenionya. Mbona zamani walikuwa wakikosea, wanapigwa, wanafanyaje, wanaumizwa, wanauawa, lakini Mungu mwenyewe mbona kaacha, maisha safi tu, maisha freshi. Lakini anakuambia mwenye kudhurumu na aendelee kudhurumu, anajifanya kama haoni. Wewe endelea kudhurumu, kwa sababu hiki ni kipindi cha neema. Tuko kwenye kipindi cha neema. Neema hii itakapoisha, rafiki yangu, utauona ukali wa Mungu, utaona Mungu jinsi alivyo mkali, sivyo kama unavyofikiria, sivyo kama unavyodhania. Ndio maana anasema wewe endelea kudhurumu tu, wewe endelea kuwa mchafu tu. Umetaka, nimekueleza, nimekuonya, nimekufundisha, nimekuelekeza, hutaki kunielewa, kusikia. Wewe endelea tu kudhurumu, wewe endelea kuwa mchafu. Bado kitambo kidogo, rafiki yangu, utayakumbuka maneno haya. Na anaendelea kusema na mwenye haki na azidi kufanya haki. Na wewe unayetenda haki, endelea kutenda haki, endelea kufanya haki, endelea kutenda haki, kwa sababu bado kitambo kidogo utalipwa, utapokea sawa sana kile ambacho unafanya, sawa sana vile ambavyo unaishi. Haki unazowatendea wengine utalipwa, utaenda kustarehe, uchungu utausahau, mateso yote utasahau. Endelea kuwa mwenye haki. Anakusia na kuonya, anakwambia endelea kuwa mwenye haki, usiache, kwa sababu bado kitambo kidogo. Usianze kuona mbona wengine wanaishi maisha ya ovyo, hawatendi haki, wanadhulumu watu, ni wanaishi maisha ya uchafu, lakini mbona kama maisha yao yanaenda vizuri, mbona kama wanaishi vizuri, wana magari, wana majumba, familia, watoto, nini, mbona kama mambo yao yako vizuri, lakini mimi natenda haki, sina tofauti na wao, kwa nini na mimi nisitende maovu na nini? Hapana rafiki yangu, bado kitambo kidogo Yesu anarudi, bado kitambo, kila mmoja atalipwa, atalipwa. Anaendelea anasema na mtakatifu na azidi kutakaswa, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Endelea kuishi maisha ya utakatifu, endelea kujitakasa mbele za Mungu, endelea. Usiangalie mbona wengine wanaishi maisha ya ovyo ovyo, lakini maisha yao yanaenda. Hatuendi wote hospitalini, hatukutani sijui wapi, yaani kwenye shida shida hawaonekani kama wana shida, wanaonekana kama wanaishi maisha fulani ya raha, ya starehe, ya kufurahi, Kama vile wameiweza dunia, lakini Mungu anasema endelea tu mwanangu, endelea hivyo hivyo, endelea, bado kitambo kidogo tutajuana mbele ya safari, tutatambuana, tutaelewana mimi ni nani na nani bingwa, nani mshindi, nani mwenye haki, nani aliye sahihi mbele ya safari. Bado kitambo kidogo rafiki yangu, wewe endelea kula raha, endelea kula starehe, na wewe mwenye haki endelea kutenda haki, endelea kuishi maisha ya utakatifu, hata kama wanakucheka, wanakudharau, wanakwambia Mungu wako kitu gani wewe, Mungu wako kitu gani, mbona hatuoni utofauti wetu sisi na wewe? Wewe acha tu, acha mambo yako. Endelea rafiki yangu kujitakasa, usisikie maneno ya watu, usisikie, bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo. Biblia inasema kwenye mstari wa 12 anasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami. Tazama naja upesi na ujira wangu pamoja. Yesu anakuja upesi na ujira wake pamoja naye. Anasema kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hiyo wewe unaendelea kudhulumu, endelea kudhulumu, unaishi maisha ya uchafu, endelea kuishi maisha ya uchafu, unaishi maisha ya haki, endelea kutenda haki, uliye mtakatifu, endelea kuwa mtakatifu, kwa sababu bado kitambo kidogo sana Yesu Kristo anarudi. Yatadhihirika yote. Kama ulikuwa mchafu utadhihirika, kama ulikuwa msafi utadhihirika, kama nilikuwa mwenye haki nitadhihirika, kama nilikuwa mtakatifu nitadhihirika. Yesu anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Yaani wakati huo hakuna mwenye jeuri, hakuna mbabe, hakuna nani, hakuna nani, wote watafyata mkia. Biblia inasema majemedali, wakuu wa nchi, matajiri, sijui nani, wote walikimbia chini ya miamba. Baada ya mwamba wa miamba kuja, wote wakakimbia chini ya miamba, wakawa naomba miamba iwaangukie, iwafunike, iwafiche na utukufu wa Mungu, iwafunike na uwezo wa Mungu, iwafunike Mungu, wasione ghadhabu ya Mungu. Bora wapigwe na miamba kuliko kupigwa na Mungu. Rafiki yangu, jeuri ulio nayo itaisha muda si kitambo. Ukaidi ulio nao wa kupinga na kukataa neno la Mungu utaisha muda sio kitambo. Yesu Kristo anakuja, mwamba wa miamba. Utakumbuka, utasema ningejua, ningejua. Heri sasa utengeneze, heri sasa ubadilike, heri ubadilike sasa, utengeneze sasa, maana neema iko. Wakati ndo huu wa kubadilika, huu ndo wakati wa kutengeneza. Muda huu utakapoisha, kipindi hiki cha neema kitakapoisha, Yesu Kristo atakaporudi, rafiki yangu, hautakuwa na nafasi tena ya kutengeneza. Jeuri yako itaisha, ubabe wako utaisha, umwamba wako utaisha, utajiri wako sio kitu, sio kitu mbele za Mungu. Utajiri wako sio kitu, nguvu zako sio kitu, elimu yako sio kitu mbele za Mungu, sio kitu, sio kitu. Huwezi ukamtisha Mungu kwa lolote. Biblia inasema wote walikimbia chini ya miamba kutaka miamba iwaangukie, iwaangukie. Bado kitambo kidogo sana Yesu Kristo anarudi, anarudi kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kazi yako ikoje? Kazi yako ikoje? Maisha yako yakoje? Unaenenda kwa namna gani? Je, unaishi kwa dhuluma au unaishi katika hali ya uchafu au unaishi katika haki au unaishi katika utakatifu? Je, ninaishi katika dhuluma au ninaishi katika haki au ninaishi katika uchafu au ninaishi katika utakatifu? Yesu akirudi anasema atamlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Na utaelewa kama ulikuwa unaishi maisha ya uchafu au maisha ya dhuluma. Nitaelewa, nitajua Yesu atakaporudi mara ya kwanza lazima nitabaki. Kama ninaishi maisha ya uchafu na dhuluma lazima nitabaki, lakini kama ninaishi maisha ya haki na utakatifu, Yesu akirudi lazima ninyakuliwe niende kumlaki mawinguni. Atakaporudi mara ya kwanza lazima ninyakuliwe niende kumlaki mawinguni, na hapo ndipo nitaanza kuona faida ya mimi kuishi maisha ya haki na utakatifu, faida ya wewe kuishi maisha ya haki na utakatifu, na hasara ya kuishi maisha ya dhuluma na uchafu. Tutaiona kwenye kipindi hicho Yesu atakaporudi. Utaiona kwenye kipindi hicho Yesu atakaporudi. Nitaiona kwenye kipindi hicho Yesu atakaporudi mara ya kwanza. Sasa hivi inaonekana kama Kawaida kawaida tu, maisha tumezoea tu, maisha haya yamezoeleka. Biblia inasema we endelea tu, endelea. Si umeshaona kama ni kawaida, umeshaona kama hivi vitu ni kawaida, maisha ni kawaida, wewe endelea tu. Wamesema wengi, wamehubiri wengi, wametuambia wengi, kawaida tu, tumeshawazoea. Na Biblia inasema endelea hivyo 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 hivyo, usitoke kwenye hiyo njia yako, endelea hivyo hivyo, tutajuana, tutaelewana mwisho wa safari. Maana Biblia inasema kwenye mstari wa 13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Biblia inatuambia yeye ndiye Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Aliyeanzisha safari hii ndiye anayeimaliza safari hii, na ametueleza tukae katika mkao gani ili safari hii tumalize naye salama. Anajua, anaelewa. Kwa hiyo ubabe wako, mwamba wako, ubishi wako, ukaidi wako, rafiki yangu, utakuponza, utakuponza, utaniponza, utatuponza. Ni heri tutengeneze wakati neema ipo. Ni heri tubadilike wakati neema ipo. Ni heri tuishi maisha matakatifu wakati neema ipo. Neema hii ikiondolewa, rafiki yangu, hakuna namna tena ya kutengeneza. Hakuna namna ya kutengeneza. Biblia inasema mstari wa 14, heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima. Heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea mti huo wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake, na kuingia mjini kwa milango yake. Heri wazifuao nguo zao. Sio hizi nguo za kawaida, eti hizi nguo unavaa suruali, unavaa kitenge, kanzu, gauni, koti, sijui nini. Sio hizo nguo zinazozungumzwa hapa. Nguo inayozungumzwa ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Heri wazifuao nguo zao ni maisha yako ya utakatifu, ni maisha ya haki, maisha ya kujitakasa, maisha ya kumngoja Bwana, maisha ya kukaa mbele za Mungu. Ndio nguo zinazosemwa kwamba heri wazifuao. Unapoona umemkosea Mungu, nenda rudi, mwambie Bwana, nimekosea, nimetenda dhambi, nisamee. Ametumia nguo ili upate kuelewa, kama vile ambavyo wewe ukiona nguo chafu unaitupa, huitaki, unaweka pembeni, unatafuta ile safi iliyo nzuri, na unaipiga na pasi, unapiga na spray perfume, unapulizia ili inuke, ili ipendeze, ing'ae, shine. Ndivyo na Mungu anataka akuone wewe ukiwa hivyo, kwamba uishi maisha ya usafi, maisha ya utakatifu. Akikuona ni mchafu anakutupa pembeni, anakuweka pembeni, kama vile ambavyo unawekaga nguo chafu pembeni hutaki kuivaa. Ndivyo na Mungu atakavyochagua wakati huo, atakuwa anaweka pembeni aliye mchafu, anaweka pembeni, anachukua walio wasafi. Walio wasafi ni watu wa namna gani? Ni wale ambao wanaishi maisha ya haki na utakatifu, maisha ya haki na utakatifu, maisha ya haki na utakatifu. Hao ndio walio wasafi, ambao wakiona wamekosea wanaenda mbele za Mungu kujitakasa, kuomba rehema, kutubu. Wanaona vitu walivyo navyo si kitu, si lolote, kama maisha yao hayako vizuri mbele za Mungu, kama hawaishi maisha ya haki na utakatifu. Rafiki yangu, kuwa na mali sio shida, kuwa tajiri sio shida, kuwa na elimu kubwa sio shida, kuwa kiongozi sio shida. Ila tatizo ni kwamba ukiwa na vyote hivyo afu hauna Yesu, hauishi maisha matakatifu, hautendi maisha ya haki, unaishi maisha ya dhuluma, maisha ya uchafu. Biblia inatuambia wakati unakuja, bado kitambo kidogo sana, bado kitambo kidogo sana. Kwa hiyo ni heri wale wanaozifua nguo zao, heri wale wanaoishi maisha matakatifu, heri wale wanaoishi maisha ya haki, maana bado kitambo kidogo sana. Watu wa namna hiyo, watu wa jinsi hiyo, Biblia inasema ya kwamba wakiwa namna hiyo, watu wa jinsi hiyo wanakuwa na amri ya kuendea huo mti wa uzima, wanakuwa na amri ya kumwendea Yesu Kristo, wanakuwa na amri ya kuingia katika mji kwa malango yake. Uko mji ambao umeandaliwa kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya wenye haki. Uko mji ulioandaliwa. Biblia inasema ukiishi maisha ya namna hiyo, heri wazifuao nguo zao. Ukiishi maisha ya usafi na utakatifu, unakuwa na amri. Mwenye amri ana mamlaka, ana haki ya Stahili kuingia katika huo mji mpya na hiyo mbingu mpya. Rafiki yangu, bado kitambo kidogo sana, vita hii itakoma, vita hii itaisha, vita hii itakoma. Rafiki yangu, utakuwa wapi? Angalia, chunguza njia zako na mienendo yako unavyoenenda. Usikubali kuishi maisha ya dhambi, usikubali kuishi maisha ya uovu, usikubali kuishi maisha machafu, usikubali kuishi maisha ya dhuluma. Mgeukie Bwana, mgeukie Mungu, hata kama unaona maovu yako yamekuwa mengi, umemkosea Mungu kiasi kingi, kwa kiwango kikubwa sana, neema bado iko ya kutengeneza. Neema bado iko ya kutengeneza. Neema bado iko ya kutengeneza, rafiki yangu. Neema bado iko. Usikubali kuishi nje ya wokovu, usikubali kuishi nje ya Yesu. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Biblia inasema hakuna mtu anaweza kumwendea Baba mbinguni pasipo kupitia Yesu Kristo. Lazima umwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukishamwamini Yesu Kristo anakupa Roho Mtakatifu anayeweza kukuongoza kuishi maisha ya haki na ya utakatifu. Rafiki yangu, iko neema kwa ajili yako, iko neema kwa ajili yako. Anasema mstari wa 15, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Huko nje, huko nje watu wasiompenda Mungu, watu wenye dhuluma, watu wachafu, ni watu wa namna hiyo. Huko nje, walioko nje ya Yesu Kristo wamejaa watu wa namna hii, rafiki yangu. Hawawezi kuurithi uzima wa milele kwa sababu ni wachafu, kwa sababu wanaishi kwa dhuluma, wanaishi maisha ya dhambi, hawawezi, hawawezi. Huko nje, rafiki yangu, kama uko nje ya Yesu, ingia ndani, neema ipo, neema ipo. Ingia, toka kwenye huo uchawi, toka kwenye huo uzinzi, toka kwenye huo ulevi, toka kwenye huo uongo, toka kwenye huo uharibifu. Rafiki yangu, acha nikueleze, nyakati hizi tulizonazo kuna vitu vingi sana vimeibuka na vinawatoa watu kwenye utukufu wa Mungu, vinawatoa watu kwa Mungu pasipo kujua. Wanahisi bado wameokoka, kumbe wameshamwacha Mungu kitambo, wameshaiacha njia kitambo, muda mrefu wameiacha njia. Ndio maana wanaishi vyovyote wanavyotaka kuishi, wanaishi vyovyote wanavyojisikia, wanaishi vyovyote wanavyopenda. Rafiki yangu, kwa Yesu hatuishi tunavyotaka, kwa Yesu tunaishi kama Yesu anavyotaka. Hatuishi kama tunavyotaka. Ukiwa unataka kwenda mbinguni, yani kama wewe unaishi kama unavyotaka kwenda mbinguni hauwezi. Tarajia kwamba mbingu unaikosa. Ukitaka kwenda mbinguni lazima ukubali kuishi kama Yesu anavyotaka, na ili uweze kuishi kama Yesu anavyotaka lazima ukubali kumpokea Roho Mtakatifu. Lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako, na ili uweze kumpata Roho Mtakatifu lazima umwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukishamwamini Yesu Kristo anakupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwa anakuongoza, anakushauri, anakuelekeza uishi kwa namna gani, uenende kwa namna gani, nini ufanye, nini usifanye, wapi uende, wapi usiende. Anakuongoza, anakuelekeza kwa sababu yeye anajua kanuni na taratibu za watu wanaotakiwa kwenda mbinguni ni za namna gani. Kwa hiyo katika nyakati tulizonazo, sio nyakati za kuendelea kuishi vile unataka, sio nyakati za kuendelea kuishi vile unapenda. Inatakiwa uishi vile Mungu anataka, vile Mungu anapenda. Mungu anakuongoza. Na anakuongozaje? Anakuongoza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nimeshawahi kusema nyakati hizi sio nyakati tu za kuwasikiliza watumishi, sio nyakati tu za kuwasikiliza wachungaji. Tuko kwenye kipindi cha neema ambako kuna umwagiko wa Roho Mtakatifu. Kila mtu ana namna yake ambavyo Roho Mtakatifu anamuongoza kuishi. Kuna wakati mwingine unaweza ukashangaa hata mchungaji anakuelekeza kitu ambacho kinakutoa kwenye utukufu wa Mungu, kinakutoa kwenye wokovu. Kuna wakati hata mwenyewe naweza ukinifuata nikushauri, nikakushauri kitu ambacho kitakutoa kwenye neema ya Mungu. Kwa hiyo unatakiwa umsikilize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunampataje? Kwa kumwamini Yesu Kristo. Na ukishampata huyo Roho Mtakatifu, ili aweze kuendelea kukaa ndani yako, lazima uwe mtu wa neno, lazima uwe mtu wa ibada, lazima uwe mtu wa maombi. Kuzingatia hivyo vitu vitatu ndivyo vitakavyomwezesha Roho Mtakatifu kuwa na nguvu ndani yako na wewe kuweza kuishi maisha matakatifu. Na Yesu Kristo akirudi, Tunaurithi uzima wa milele pamoja. Rafiki yangu wewe ambaye unajua kabisa haujampokea Yesu Kristo au ulimpokea Yesu Kristo na ukarudi nyuma, ni saa yako, ni wakati wako, unahitaji utengeneze na Mungu. Ni saa yako na wakati wako, unahitaji umrudie Mungu, unahitaji umpokee Yesu ili akupe Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akuongoze kwenye maisha yako. Wewe unayemhitaji Yesu Kristo, naomba nifuatishe maombi haya. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. E Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakubali wewe Yesu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kunitakasa. Amen, amen. Ubarikiwe sana rafiki yangu wewe uliyenifuatisha maombi haya. Amini ya kwamba umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Endelea mbele, usirudi nyuma. Yesu Kristo anarudi, bado kitambo kidogo sana. Bado kitambo kidogo sana Yesu Kristo anarudi. Endelea mbele, usirudi nyuma. Nimekueleza, zingatia mambo matatu ili Roho Mtakatifu akae ndani yako na uweze kuendelea mbele. Jambo la kwanza, hakikisha unafanya ibada, unaenda kanisani, unaenda ibadani. Jambo la pili, hakikisha unasoma neno la Mungu kila siku. Na jambo la tatu, hakikisha unamwomba Mungu kila wakati. Ukiweza kuzingatia mambo matatu, utaweza kuishi maisha matakatifu na Yesu Kristo akirudi tutaweza kuurithi uzima wa milele pamoja. Ubarikiwe sana. Mungu wa mbinguni akutunze, Mungu wa mbinguni akulinde, Mungu wa mbinguni akuongeze na kuzidisha katika kila eneo la maisha yako. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu Baba, ninakuomba neema yako na uwezo wako utakaotuwezesha kuendelea kuishi maisha matakatifu, na neema yako endelee, e Bwana, kukaa pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen, amen. Amen, amen.